Habari za wakati huu mpenzi na mfuatiliaji wa vipindi vyetu, tunakukaribisha sana siku nyingine nzuri ya leo, na leo tutakwenda kutafakari swali la je, swala la kuchangia damu Mungu amelitakasa au Mungu amelilaani? Na kuna hisia mseto linapokuja swala la kuchangia damu. Kuna wengine wanaamini kwamba ni swala ambalo Mungu anakubaliana nalo, lakini kuna wengine ambao wanaamini kwamba ni swala ambalo Mungu hakubaliani nalo. Kwa hiyo karibu uweze kujiunga pamoja nami tunapokwenda kuyachunguza maandiko kujifunza, je, ni swala hili Mungu anakubaliana nalo au Mungu hakubaliani nalo? Kwa kabla hatujaanza somo letu la siku ya leo, nipende kukualika tuweze kufumba macho tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunashukuru kwa kuwa pamoja nasi hadi wakati huu. Asante kwa nafasi ya kuweza kujifunza ukweli wa neno lako. Tunajikabidhi mikononi mwako tukiomba sauti yako ikaweze kusikika katika masikio yetu na ikaweze kuwa tafakari njema katika maisha yetu, na hata kama kuna mitazamo ambayo tuko nayo tayari, neno lako ndilo likaweze kuwa sauti ya mwisho ambayo sisi tutaisikiliza na kuitii katika jina la Yesu. Amina. Kwa kuanza tafakari kuhusu swali hili, tutakwenda kusoma katika kitabu cha Yohana 3 fungu la 16. Neno linasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa neno linatuambia kwamba Mungu alitupenda na akawa tayari kumtoa mwanawe ili kila atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sasa tunakwenda kujifunza huku kutolewa kwa Yesu kama kafara yetu ili sisi tuweze kuupata uzima wa milele ina maana gani hasa? Kitabu cha Waibrania sura ya 10 fungu la kwanza, la pili na la 10, neno linasema, basi torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile walizozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakiisha kusafishwa mara moja, wasingejiona tena kuwa na dhambi. Katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja. Kwa hiyo kitu ambacho Yesu Kristo alikuja kukifanya ni kukamilisha kile ambacho Torati ilikuwa imekielezea, lakini kwa njia ya kivuli. Kwa hiyo tutapata kujifunza nini Torati ilikuwa inasema kuhusu swala la sisi kuweza kupata nafasi ya kusamehewa dhambi au nafasi ya kupokea utakaso, kitu ambacho Kristo alikuja kukikamilisha kwa kutolewa mwili wake. Kwa hiyo kwenye kitabu cha Yohana 3:16 Biblia inaposema kwamba Yesu Kristo alitolewa ili kila amwaminie asipotee, Biblia katika Waebrania 10:10 inasema kwamba huku kutolewa kulikuwa kuna maanisha Yesu Kristo kutoa mwili wake kwa ajili yetu mara moja tu. Na swala ambalo Yesu Kristo alilifanya ni kivuli cha kile ambacho kilikuwa kinafanyika katika Torati. Sasa Torati ni nini hasa? Kitabu cha Yohana 1:17 kinasema, kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Kwa hiyo Torati ni maandishi ya sheria ambayo Musa aliandika hapo zamani kwa ajili ya wana wa Israeli, na inajumuisha kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka, kitabu cha Mambo ya Walawi, kitabu cha Hesabu na kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Hivi vitabu vyote ndivyo vitabu ambavyo mara nyingi Biblia inapozungumzia kuhusu Torati inarejelea vitabu hivi. Na katika vitabu hivi kuna mambo ambayo ni kivuli yaliyokuwa yakifanyika kwa ajili ya kutakasa wanadamu. Na mambo haya ni mambo ya jinsi ambavyo sadaka zilikuwa zikitolewa na jinsi ambavyo taratibu za utoaji zilivyopaswa kuwa na vitu vingine ambavyo vilikuwa vikiambatana na sadaka ili mwanadamu aweze kupokelewa kwa baada ya kufanya kosa fulani na kujitenga na Mungu kwa sababu ya kosa hilo. Sasa kitabu cha Mambo ya Walawi 17:11 kinaelezea vile ambavyo tukio la kutakaswa lilikuwa hasa limebebwa na kitu gani hasa katika sadaka ambazo zilikuwa zikitolewa. Inasema, kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa damu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu. Kwa hiyo tunaposoma kitabu cha Yohana 10, Yohana 3:16 na Waibrania 10 fungu la kwanza, la pili na la tatu, inapozungumzia kile ambacho Yesu alikuja kukifanya kwa ajili ya kututakasa, kitabu cha Mambo ya Walawi kinasema kumbe ni damu peke yake ndio ambayo ilikuwa inatumika kwa ajili ya kumtakasa mwanadamu. Kwa hivyo Biblia inaposema kwamba Yesu alikuja akatolewa mara moja kwa ajili ya utakaso wetu, inamaanisha damu yake ilimwagika, uhai wake ulitoka, na uhai wake unapotoka kwake unapaswa kupokelewa nasi kwa njia ya imani, na huu uhai wetu ambao umechafuliwa, ambao hauwezi kuishi katika milele, Yesu anaupokea na anakufa kwa ajili ya sisi kuweza kupokea uhai wake na kuweza kupata nafasi ya kuishi milele. Kwa hiyo Yesu Kristo kutolewa na Mungu ili sisi kwa imani tuweze kupokea uzima wa milele ilikuwa inamaanisha damu yake ilipaswa kumwagika, alafu sisi kwa imani tunaipokea kama uhai, kwa sababu damu tumeambiwa ni uzima wa mwili. Maanake damu ya Yesu Kristo ilipaswa itoke, uzima wake ulipaswa utoke, sisi tuupokee kwa imani, ili damu au uzima wetu ambao ulikuwa unapaswa kupotea milele uweze kupata nafasi au nguvu ya kuishi milele. Kwa sababu kitabu cha Warumi 6:23 nasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa dhambi yoyote mwanadamu aliyoitenda au ambayo angeitenda, kitu pekee ambacho kinastahili kuwa mbadala wa hiyo dhambi ni uhai wake. Na ndiyo maana Mungu aliwapa wana wa Israeli damu katika Torati kwa ajili ya utakaso, na Kristo alikuja kutoa damu yake kwa ajili ya utakaso. Najua katika miaka 1300 mpaka mwanzoni mwa miaka 1800 madaktari walikuwa wanaamini mtu akiumwa ni lazima damu itolewe ili aweze kupata nafuu, na watu wengi walikufa, watu wengi hali zao zilikuwa mbaya kwa sababu ya jambo hili. Laiti madaktari hawa wangejua mapema kwamba uhai wa huo mwili upo katika damu, basi wanadamu wengi sana wangeweza kuokolewa. Lakini madaktari hawa walitengeneza utaratibu wa kila sehemu ya mwili ambayo damu inapaswa kutolewa na aina ya ugonjwa ambao unakwenda kuponywa kwa sababu ya damu kutolewa. Lakini kuanzia miaka 1800 madaktari wakagundua hapana, suala hili linapaswa kuwa kinyume, kwamba badala ya damu kutolewa kwa mgonjwa, mgonjwa anahitaji damu zaidi kuliko ile ambayo ipo iondolewe, ni bora nyingine iongezewe. Ndipo madaktari na wanasayansi wakaanza kutafuta mbinu za kumsaidia mwanadamu kupata damu kutoka kwa mwanadamu mwingine ili kuweza kumpatia nafasi nyingine ya kuishi. Hiki ndicho ambacho Kristo alikuja kukifanya, kutoa damu yake ili sisi kwa imani tuipokee na kuweza kupata nafasi ya kuishi katika maisha ya umilele. Tofauti ya kile ambacho mwanadamu anakifanya anapotoa damu leo kwa ajili ya kumsaidia mtu mwingine, damu ya mwanadamu inatoa nafasi ya maisha kwa mtu kwa muda mfupi. Inaweza ikamsaidia mwanadamu akaishi siku moja, ikamsaidia akaishi masaa 5, ikamsaidia akaishi miaka 10, lakini mwishowe atakufa. Lakini damu ya Yesu Kristo mwanadamu anapoipokea kwa imani inamsaidia kuishi milele. Ajapokuwa atakufa katika maisha haya kama Yesu hatawahi kurudi mapema, lakini atafufuliwa na kuishi milele katika ufalme unaokuja. Na kitabu cha Waefeso sura ya kwanza fungu la 5 na la 7 inasema, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Kwa kile ambacho kilifanywa katika kitabu cha Yohana 3:16 ndicho hichi kinachoelezewa katika Waefeso sura ya kwanza kama tendo la Yesu kutoa uhai wake, kutoa damu yake ili sisi tuweze kupata masamaha ya dhambi au msamaha wa dhambi na kuweza kupata neema ya kuishi katika ufalme wa milele ujao. Na ndiyo maana Wayahudi walikuwa wamefanya kosa kubwa sana walipotangaza kwamba damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu katika kitabu cha Mathayo 27:25. Kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote kinatuambia hivi kuhusu ubaya wa tendo ambalo Wayahudi walilifanya na madhara yake, tamko ambalo walilifanya na madhara yake. Anasema, wakimtazama mwanakondoo wa Mungu aliyepigwa, Wayahudi walikuwa wametangaza damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Kilio hicho cha kutisha kilipanda kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Hukumu hiyo waliojitamkia wenyewe iliandikwa mbinguni. Sala hiyo ilisikika. Damu ya mwana wa Mungu ilikuwa juu ya watoto wao na watoto wa watoto wao, laana ya milele. Ubaya wake wa kutisha ulidhihirishwa katika uharibifu wa Yerusalemu. Imeendelea kudhihirishwa vibaya sana katika hali ya taifa la Kiyahudi kwa muda wa miaka 1800. Tawi lililokatwa kutoka mzabibu, tawi lililokufa lisilozaa matunda, kukusanywa na kuchomwa moto. Kutoka nchi hadi nchi duniani kote, kutoka karne hadi karne, wamekufa, wamekufa katika makosa na dhambi. Sala hiyo itatimizwa kwa ukamilifu katika siku kuu ya hukumu. Kwa hiyo Wayahudi kusema damu ambayo Yesu Kristo alikuwa ameibeba wakati wa kuteswa kwake iwe juu yao, walikuwa wanajitamkia mauti yao wenyewe, kwa sababu damu ambayo Yesu Kristo alikuwa ameibeba wakati anaelekea msalabani ilikuwa ni damu ambayo imejaa uchafu, damu ambayo ilikuwa imejaa dhambi, na mshahara wake ulikuwa ni mauti. Hakuna namna nyingine iwayo yote. Kwa hiyo Wayahudi kusema damu ya Yesu Kristo iwe juu yetu, walikuwa wanamaanisha mauti ambayo Yesu Kristo alikuwa ameyabeba kwa ajili yao yawarudie. Na ndio maana tunaambiwa sala hii walioiomba ukamilifu wake utatimilizwa pale ambapo Kristo atakuja mara ya pili na kuhukumu ulimwengu hukumu ya mwisho. Na ndiposa tunaona tangu Wayahudi waombe ombi hili mpaka leo, ile nguvu na ule upendeleo na ile heshima ambayo Mungu alikuwa amewapatia duniani imepotea kabisa, na wamepitia changamoto nyingi. Hekalu lao limebomolewa, wamekuwa ni watu wa kuvamiwa, watu wa kutangatanga na changamoto nyingine nyingi, kwa sababu ya sala ambayo wazazi wao bila kujua waliomba, jambo ambalo lilikuwa ni la hatari sana. Sasa baada ya kujifunza kumbe Yesu Kristo alitoa damu yake, alafu sisi kwa imani tunaipokea, na yeye kwa imani anaichukua ya kwetu isiyokuwa na uzima ndani yake, ili sisi tuweze kupata yake yenye uzima ndani yake itakayotusaidia kuishi milele. Yesu anatuambia hivi katika kitabu cha waraka wa kwanza Yohana 3:16, katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Kwa hiyo namna ile ile ambayo Yesu Kristo aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, sisi pia ikitupasa inabidi kufanya hivyo kwa ajili ya hao ndugu. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu anapolala mauti, habari yake imekwisha. Hakuna rehema tena kwa ajili yake, hakuna neema tena kwa ajili yake. Kwa hiyo anapoangamia dhambini ndiyo mwisho wake, na ndiyo maana kila kitu kinachoweza kufanyika kwa ajili ya kuhakikisha uhai wa mwanadamu unaendelea kuwepo, kama Wakristo ni wajibu wetu kufanya yote tuwezayo kuyafanya, ikiwepo na kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu ambao wanakwenda kupotea au kuangamia dhambini kwa sababu ya kukosa nguvu ya uhai. Na kwa sababu tumeshaelewa kuutoa uhai ni kutoa maisha, na maisha yamebebwa na damu, maana yake ni kwamba kwa mujibu wa Biblia, kutoa damu yako kwa ajili ya kusaidia maisha ya mtu mwingine ni swala ambalo Mungu mwenyewe amelitakasa na kulibariki kwa neno lake na kwa kile ambacho Yesu Kristo alikifanya kwa ajili yetu. Mjumbe wa Mungu katika kitabu cha Selected Messages Book 2 kurasa wa 303 anasema kuna jambo moja ambalo limeokoa maisha, kuongezwa damu kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine, lakini hii itakuwa ngumu na labda haiwezekani kwako kufanya, ninashauri tu.
Kwa hiyo nabii wa Mungu anasema kuna jambo moja ambalo limekuwa mbaraka sana kuweza kuokoa maisha katika miaka 1800 baada ya kutambulika huu ujuzi wa kwamba damu inahitajika kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine ambaye anahitaji zaidi ili kumsaidia maisha. Anasema jambo hili limekuwa mbaraka na limeokoa maisha ya watu wengi, lakini kwa sababu ya teknolojia ya kipindi hicho na uwezo wa kipindi hicho ilikuwa ni changamoto sana kuchangia damu na kutoa damu. Anasema ingekuwa ni vizuri kama uwezekano huo ungekuwepo, lakini nikiangalia kwa afya yako ni ngumu kuweza kufanya hivyo. Lakini sasa hivi teknolojia ni nzuri, taaluma ni nzuri, unaweza ukaangaliwa kama una uwezo wa kutoa na ukatoa kile kiwango ambacho ukitoa hautapata madhara yoyote. Kwa hiyo kama una damu ya kutosha ambayo unaweza kuwasaidia watu wengine, toa kadri ambavyo inaruhusiwa na kadri ambavyo nafasi inapatikana kwa ajili ya kumpatia mtu mmoja mahala fulani, watu wawili, watu watatu, nafasi nyingine ya kuishi ambayo huenda kweli wakati huo walianguka katika dhambi, lakini kwa kuendelea kuwa katika uhai kuna nafasi ya wao kuweza kusikia ujumbe wa neno la Mungu na kupokea damu ya Kristo ambayo itawasaidia kuishi katika uzima wa milele. Lakini wanapopotea na ijara yao imekwisha, manake ndio wameangamia milele, tena habari yao haipo tena. Kwa Mungu akusaidie kama ulikuwa una sita sita kuweza kufanya huduma hii, ukaweze kufanya ukiwa unajua kabisa Bwana yuko mbele yako, amekutangulia kwa kile ambacho alikifanya pale Kalvari. Basi kwa kufunga somo letu hili tuweze kuomba. Baba yetu uliye mbinguni, tunashukuru kwa damu ya Yesu Kristo ambayo kwayo na kwa imani yetu tunayoidhihirisha kwake tunaweza tukapata uzima wa milele katika ufalme wake ujao. Tusaidie sisi pia kwa nafasi ambayo umetupatia kuweza kushiriki hata uhai wetu kwa ajili ya kuwapatia wengine nafasi ya kuweza kusikia ujumbe wako. Tusiweze kusitasita kwa sababu watu wanaangamia kila siku kwa sababu ya kukosa damu, kukosa uhai wa kutosha katika miili yao. Tusamehe pale ambapo tumesitasita na watu fulani ambao huenda wangeweza kufikiwa na neema yako wakapoteza maisha yao. Tunashukuru kwa neema hii na tunaomba ukaweze kuwa pamoja nasi, damu yako ikiendelea kututakasa na ukaweze kutupatia nia na hari ya kuweza kufanya utume ikiwa pamoja na kuchangia damu zetu. Nashukuru kwamba unatupenda na kutujali katika jina la Yesu. Amina. Kwa kama hujasubscribe, niweze kukusihi uweze kusubscribe, usahau kulike, usahau kushare na watu wengine, usahau kucomment kama una wazo, una swali, una maoni na mchango wote kuhusu vipindi vyetu, basi usahau kuacha maoni yako hapo. Mpaka siku nyingine, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukaweze kuwa pamoja nawe katika jina la Yesu. Amina.